Aina ya kwanza ya watoto waliozaliwa kabla hawajawa rasmi kwamba ni watoto, nikimaanisha kwamba msichana au mvulana alizaa mtoto kabla wazazi hawajaamua yeye aolewe au aoe, kwa sababu kuzaa mtoto si jukumu la msichana na si jukumu la mvulana. No, kuzaa mtoto ni kwa ajili ya mpangilio. Mtoto yoyote ambaye anazaliwa kabla wazazi hawakuchukua chochote au hawajaweka mikono juu yako kwamba sasa hivi umekuwa, huyu ndo mke, huyu ndo mume, ulizaa kabla ya hicho kitu. Ndio ninachokizungumzia, watoto ambao kabla. Namba mbili, watoto wa mke wa pili, watoto wanaotoka kwa mke wa pili au watoto waliozaliwa kwa mke wa pili au watoto uliowazaa wewe kama mke wa pili, kama mke wa pili, kama mke wa pili, watoto mliowazaa kwa kutoka kwa mke wa pili. Namba tatu, watoto uliowazaa wakati hauna haja ya kuzaa. Watoto uliozaa wakati hauna haja ya kuzaa. Na labda niwaambie kitu kitakusaidia. Hawa watoto nao wasema hapa, hawa watoto wa kundi la tatu wapo katika makundi haya mawili. Kundi la kwanza ni la msichana aliyeolewa saizi, alafu akajikuta ghafla ana mimba ya mume wake wakati bado hawajajiandaa kwamba muda huo utakuwa ni muda wa kuzaa, na kwa sababu ameolewa, kwa hiyo siku mbili siku tatu ana mimba. Kwa hiyo anasema sikujiandaa kuwa na hii mimba, lakini kwa sababu nipo ndani ya nyumba au nipo ndani ya ndoa, acha niwe na huyu mtoto. Kwa hiyo ni mtoto wa aina ya tatu. Mtoto wa aina ya nne ni mtoto ambaye yumo ndani ya tumbo, lakini baba na mama wanapogombana maneno yao yote wanaielekeza kwenye mimba, wanaielekeza kwenye mimba. Nikiwa na maana ipi? Nikiwa na maana mtoto aliyebeba matukano au conflict za familia nzima anazibeba yeye. Hello? Umeandika? Namba tano. Namba tano, mtoto aliyekataliwa na babake. Namba tano, aina ya tano ni mtoto aliyekataliwa na babake. Aliyekataliwa na babake. Mtoto aliyekataliwa na baba. Amebeba mimba, then ghafla baba mtu anasema mimi sitambui hiyo mimba. Aliyekataliwa na baba. Kumbuka hii haifanani na hii ya kwanza. Usio kusema ipo hapo. Haifanani. Hiyo ni tofauti. Mtoto aliyekataliwa na babake. Amekataliwa na babake. Amekataliwa na babake. Namba sita, mtoto aliyekufa lakini anaishi. Nikiwa na maana ipi? Nikiwa na maana kuna kina mama ambao wanabebaga mimba afu wanaenda kufanya abortion, mtoto hatoki. Au aliwaza kufanya abortion na hakufanya abortion. Kile kitendo cha kuwaza peke yake kwamba nifanye abortion na hujafanya abortion, yule mtoto kafa japokuwa anaishi. Kafa japokuwa anaishi. Na tunao kwenye jamii nyingi naye.
Alafu namba 7, na si watu wengi huwa wanaelewa kitakachokisema. Namba 7 ni watoto ulio watoa mimba, yani uliwafanyia abortion ukawatoa. Usifikiri umemaliza kazi, huwa kazi haiishi. Kwa hao ni watoto ambao wapo. Kwa namba 3 ni watoto uliotoa abortion. Namba 7 abortion. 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 Sasa hao wote ni watoto na majina yao ni watoto, na hawa wote wanaingia kwenye jamii wote. Wengine watabahatika kuolewa, wengine watabahatika kusoma, wengine watabahatika kuwa hivi, so on so forth. Watakuwa kama vile walivyo, na unisikilize tu vizuri. Wakati nazungumza na Mungu miaka ya 90 karibia na 7 kuhusiana na watoto nitakao wazaa mimi, sio nyinyi, watoto nitakao watoa kwenye damu yangu, na idadi yao, na watakuwaje, na watapita kwa mama gani, na kazi yao ni nini chini ya jua, na nikiwazaa itakuwaje. Maana haya ni maswali ya msingi kama unataka kuanzisha familia ya watu ambao chini ya jua watakuwa ni watu wengine. Lakini pia kabla sijayafanya hayo, niliingia kwenye maombi kumuuliza Mungu, mimi kwa mamangu ni mtoto wa aina gani? Ili exactly nijue kwenye haya makundi ya watoto 7 mimi nipo pati gani. Kumbuka hiyo namba 8 usiandike, ya mtoto ambaye alikuwa na wazazi wake waliomzaa pengine kwenye namba 1, kwenye namba 2, kwenye namba 3, kwenye namba 4, kwenye namba 5 na namba 6, maana namba 7 ni abortion. Then hao waliomzaa kwenye haya makundi wakafa, jina la mtoto linabadilika pale pale, anakuwa yatima. Hicho sijakufundisha bado, nakufundisha siku za baadaye nitakapokuwa nakueleza kama umebahatika kulea yatima. Yatima ambaye ni mzuri kumlea ni yule ambaye amefiwa na wazazi wake akiwa kichanga. Lakini kumlea yatima anayemjua baba yake na mama yake ni shida, ni shida, ni matatizo, ni ugomvi. Na ndio maana simaanishi watu wasilee hao watu. Mara nyingi huwa mimi sishauri sana habari ya yatima kulelewa. Huwa nataka kwanza moja, yatima ajitambue kwamba waliomleta duniani hawako. Akishalielewa hilo ndo nichukue jukumu la kumlea. Asipojitambua kwamba waliomleta duniani hawako, wamekufa, ukalibeba ile jukumu kama vile la kwako, utaishi mnakimbizana chini ya jua na kurushiana maneno machafu. Lakini hapa sijasema vile vile mtoto wa aina ya 9 ambaye sitaki kumwandika. Mtoto ambaye eza ni mama amezaa na mume mwingine, lakini malezi ni ya baba mwingine. Ni kama vile umebahatika kuchumbia msichana ana mtoto ana watoto na ukamuoa, na baba wa wale watoto alisha declare kwamba hana watoto kwa yule mama, au yuko lakini hatunzi. Sasa kwa sababu tayari umeshachukua jukumu la kumfanya yule mtoto au wale watoto ni wa kwako, no, kwenye ulimwengu wa roho lazima uhalalishe roho za wale watoto zikujue kwamba wewe ni baba, in case of anything baadaye. Na hii ni pande zote. Inawezekana umechumbiwa na mwanaume mwenye watoto na unaenda kwenye yule mwanaume unakuwa responsible kwa wale watoto kama mama, ukijua kabisa mbegu iliyowazalisha watoto si tumbo lako, na wamebeba roho ya kule kwao.
Wewe utaingiaje kwenye mioyo ya kwao? Tena usiombe kama wanamjua mama yao anakaa Magomeni na wewe unakaa Chalinze. Na pengine mama yao ana mdomo mchafu, anajaribu kuambia huyo mke wa baba yenu ndiye aliyefanya vita mimi nitoke ndani. Utakaa nao kule nyumbani ukifikiri ni watoto, lakini utagundua ukai na watoto, unakaa na mke mwenzio kule ndani, ila amejificha kwa watoto. Na namna ya kukaa nao ni tofauti kabisa. Pengine ningekuwa nafundisha habari ya mume, ingenisaidia kidogo. Lakini kwa sababu nafundisha habari ya watoto, kwa jaribu kuondoa akili za kwako ziwe bolded. Hauwezi ukamforce Isaka amuite Ishmaeli kaka. Hauwezi. Maadamu Ibrahim hakuwahi kumuita Isaka akamwambia Isaka, my son, mheshimu Ishmael kama kakako. Madamu hajasema hivyo, maana yake hakuna undugu kati ya Isaka na Ishmael. Ila Ishmael ana undugu na baba aliyemzaa, hana undugu na mimi, kwa sababu baba aliyemzaa hakufanya transformation ya kunikalisha chini na kunieleza kwamba huyu ni kakako. Baba aliyenizaa alitaka Ishmael awe ni mwana wake peke yake, na ndio maana siku alipotaka kumuondoa nyumbani hakunishirikisha. Lakini vile vile baba hakutaka mimi na Ishmael tuwe na mahusiano, na ndio maana nilipotaka kupelekwa kwenda kuchinjwa, kutolewa sadaka, Ishmael hakujulishwa. Kwa hiyo mimi na Ishmael hakuna undugu wa kukutana duniani, hata mbinguni pia. Na kama mbinguni hatukutani, kwa hiyo Ishmael ana Mungu wake na Isaka ana Mungu wake, na hakuna Mungu wa Ishmael kokote. Lakini kwetu tuna Mungu wa Isaka, tuna Mungu wa Ibrahim, tuna Mungu wa Yakobo. Ningetaka niendelee, pengine watoto wa aina ya 10, ningekuelezea habari ya watoto ambao wamezaliwa kwenye nyumba moja, lakini wanakula kupitia baraka tofauti. Kuna mwingine anakula kupitia moyo wa mama na kuna mwingine anakula kupitia moyo wa baba. Hawa wote ni watoto kwenye mafiga ya nyumba moja, lakini kule ndani wana miungu tofauti. Baba ana invest kwa watoto wake ambao anawapenda kuliko mtu mwingine, na mama ana invest kwa watoto wake anawapenda kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo walizaa, mioyo yao imeamua kuchagua watoto wa nani wa baba, watoto wa nani wa mama, na ndio wanaishi kwa staili hiyo. Na kama watajua watoto, watajua mimi ni wa baba, mimi ni wa mama. Subiria siku utakapochoka akili, ndio utaelewa kuna mmoja lazima awazidi mwingine. Na hiki ni kitu ambacho kwenye familia nyingi si watu wengi wanakifuatilia, wanakiacha onekana kama cha kawaida. Nataka niende taratibu, sitaki nikukimbize. Kwa hiyo tukienda kwenye image au kwenye masuala ya umaskini na kutokufanikiwa kwako au kwa mtu mwingine, utagundua waliologwa ni wachache, lakini matatizo mengi sana yameanzia kwenye hiki ninachokisema siku ya leo. Pengine ningekuwa na muda ningekufundisha watoto wanaolelewa upande mmoja baada ya waliowazaa kuachana, na yale maachanio yao, watoto wakabezi upande mmoja wakaacha upande mmoja.
Au wakaenda upande mmoja wakaacha upande mmoja, na ule upande mwingine pengine ukawa na malalamiko kwamba nimenyang'anya watoto, nimewazaa, tumewazaa, ugomvi wetu usiingilie watoto, kwa nini asiniletee watoto? Hilo ni jambo jingine. Lakini pia wanawezekana wakabezi upande mmoja, kwa maana ya huu upande mwingine hautaki kukaa na watoto. Ningekuwa nataka niendelee huko chini, ningekufikisha watoto wake watakuwaje. Alafu pengine ningekuwa na muda ningekuelezea watoto waliozaliwa kwa operation, wao huku duniani ni akina nani, kuliko wale watoto waliozaliwa kwa njia walioingilia, wao ni akina nani. Ningekuwa na muda ningekuelezea. Alafu ningekuelezea watoto waliozaliwa kabla ya miezi 9 haijafika kwenye tumbo huko ndani, wakawahi kutoka, wakalelewa kwenye chupa, wao huku duniani ni akina nani na watakuwaje? Pengine ningetaka kuyasemesha haya yote. Alafu ningekuelezea watoto waliozaliwa hawajakamilisha kilo, lakini wamekamilisha miezi ya miezi 9, lakini kilo zao ziko chini. Ningekufundisha huko chini. Alafu ningekufundisha vile vile watoto waliopitiliza kilo, ambao sasa nesi anayemzalisha hana namna, inabidi amuongeze njia. Biblia haikusema utazaa kwa kuongeza njia. Maandiko yamesema utazaa kwa uchungu. Kwa hiyo uchungu ndio unaohusika kuzaa. Kupanua njia ni maarifa ya mwanadamu, kumsaidia mwanadamu mwenzie awe hai. Wasijue ndio kwanza wanaenda kuua ndoa ya huyo mtu. Sitaki niende huko kwanza. Alafu ningekuelezea, ningekuwa na muda ningekuelezea huko chini habari ya baba na mama wanatarajia mtoto wa kiume, alafu anatokea wa kike. Na nenyewe ningekuelezea. Baba na mama wanatarajia atatokea first born wetu au second born ni mtoto wa kike. Ghafla anatokea wa kiume, au wa kike anatokea wa kiume, au wa kiume anatokea wa kike. Kitu gani kinatokea kule ndani? Kwa sababu kiukweli kabisa hawakujiandaa kumlea na kumpokea mtoto ambaye hawakumtarajia. Maandalizi yao yote na upendo wao wote walikuwa wameandaa mazingira ya kumpokea mtoto waliokuwa wanamkusudia. Then ghafla ametokea mtoto ambaye makusudio yake hajachukiwa akiwa kwenye mimba. Wakati wa mimba alipendwa yule mama na walikuwa wanakumbushana na kuombeana ile mimba. Then alipotoka leba, mama ametoka na moyo mwingine, baba ametoka na moyo mwingine, maana mtoto waliokuwa wanapendana wakati wa mimba si yule aliyetokea baada ya mimba kuisha. Ataishije chini ya jua na kitu gani kinakwenda kutokea? Ningetaka nikufundishe hivyo, ningeeleza, ningekufundisha na ningejua huyu mtu ataishi kwa namna gani. Na tunao madarasani kwenye madaladala. Mwambie jirani yako unajisikiaje? Leo siwasikii watu wa Dipa wala wa Deeper Life. Alafu ningekuwa na muda pale chini ningekuelezea watoto waliozaliwa baada ya kubakwa. Ningekuelezea pale chini umezaa mtoto lakini ulibakwa. Ningekuhadisia pale chini. Ningekuhadisia pale chini. Lakini pia ningekuwa na nafasi ningekuelezea umezaa mtoto lakini ana aina ya ulemavu kwenye mwili wake. Kitu gani kilikorofisha wakati unaingiza mimba kwa mke wako? Au mke wako alipokeaje mimba wakati siku unaingiza hiyo mimba? Ningekuwa na nafasi ningekuelezea kwa nini watoto wengi wa kike sura zao wanabeba sura za baba zao mpaka na miguu mpaka na kucha, mpaka na mwendo, mpaka na sauti, wakati wao ni wa kike. Lakini ningekuhadisia kwa nini watoto wa kike wanabeba sura ya kike, miili ya kike, kucha za kike, tabia za kike, wakati yeye ni mwanaume. Kwa sababu haiwezekani wewe umezaliwa mtoto wa kike unafanana na babako. Nani atakaye kuoa chini ya juu? Lakini pia haiwezekani wewe ni mtoto wa kiume umefanana kama mwanamke. Nani mwanamke atakaye kutambulisha kwa wenzie kwamba wewe ni? Unaweza ukaelewa nimeacha makundi mengi sana huko chini. Ningekuelezea na sadaka zao. Okay. Sasa pengine ningekufundisha inakuwaje mama mmoja amezaa watoto wa kike watano, hata mtoto wa kiume hata mmoja, au umezaa watoto wa kiume wengi, wa kike unaye hata mmoja. Hiyo ina somo lake. Lakini pia ningekuelezea pengine kwa nini umezaa watoto umezika wote wakati bado wewe upo hai. Aina ya watoto ni wapo wengi sana. Ningekufundisha watoto ambao wanazaliwa baada ya kina mama kuchomolewa vijiti au kufungwa uzazi, pengine kwa vidonge au kwa vijiti, then mkavijitoa vile vijiti, mimba ikaingia. Ningekufundisha, na hao ndio production yake ni kubwa, ambao ni wengi mtaani. Haleluya, haleluya, haleluya. Kumbuka haya makundi mawili sasa, haya yote niliyoyataja, baada ya watu kukua, ndio wengine ni kina baba, wengine ni kina mama, wengine ni viongozi, wengine ni mazee, wengine baada ya kukua. Sasa nataka nianze kufundisha, maana nimekutajia mtasari, acha niingie kwenye kazi. Kitabu cha Mwanzo. Bishop, mbona hema? Eh? All right. Angalia kitabu cha Mwanzo. Maana hatutaweza kuanza kufundishana kama hatujatumia kitabu cha Mwanzo. Sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo. Nampenda sana Mungu. Napenda sana Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Adam akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kain, akasema. Acha nirudie vizuri ili uielewe. Adam akamjua mkewe, akapata mimba, akamzaa Kain, akasema. Sasa kumbuka, hii kusema hajasema alipokuwa na mimba, amesema baada ya Kain kuzaliwa. Sijajua ni watu wangapi ambao mpo hapa mlibahatika kwenda leba na uchungu ukawa mwingi mpaka ukapoteza akili, au uchungu ukawa mwingi wakati unazaa ukamwambia mimi sizai tena, nesi mimi sizai tena. Sasa ukishasema huzai tena, subiri uzae kwanza. Ukishakuwa na mtoto ndio useme huzai tena. Lakini huwezi ukasema huzai tena ndani wakati unazaa, kwa sababu unaweza ukasema huzai tena ukamzuia mtoto asizaliwe kwa sababu umesitisha zoezi la kuzaa. Anasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa ni mchunga kondoo na Kaini alikuwa ni mkulima wa ardhi. Sasa kwa wanaosoma Biblia generally au wanasoma in general, hawezi kuelewa tofauti wake hapo. Alipomzaa Kain akasema, alipomzaa Habili hakusema. Soma. Alipomzaa Kain akasema nimepata mtoto kwa Bwana. Alipoongeza akamzaa Abel, hauoni chochote. Unaona pale mbele mwandishi ameandika, ametaja tu kazi zao. Ametaja kazi zao. Then ukisoma pale chini anasema ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana, naye Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtabakari Habili na sadaka yake. Sikutaka nifike kwa sababu sifundishi habari ya sadaka. Nafundisha habari ya uzazi huu tunaotaka tuanze kusoma. Kilimsukuma nini huyu mke wa Adam? Kwanza moja, ametoka kukorofisha nchi, imeanza kula matunda kwa jasho. Then amepata mimba, anasema neno kuhusu Kain kwamba amepata mtoto kwa Bwana, wakati alipozaliwa Abel hajasema neno lolote, amenyamaza kimya. Ni kwamba alikuwa anatarajia mtoto mmoja, au alichukia kuona ameongeza mtoto mwingine wa pili, au hakumpenda huyu wa pili akaamua kumpenda wa kwanza. Sasa acha tuangalie jibu la huyu huyu mwanamke huko mbele. Haleluya. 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 Tunaenda sawa sawa. Angalia sura ya 5 kitabu cha Mwanzo. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adam siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura yake na alimfanya mwanamke na mwanamke aliwaumba akawabariki, akawaita jina lao Adam siku ile alipowaumba. Mstari wa 3. Adam akaishi miaka 180, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Siku za Adam baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 108, akamzaa wana waume na wake. Siku zote za Adam alizoishi ni miaka 930, naye akafa. Maana ilikuwa ni miaka 930 kasoro miaka 70 kufikisha 1000. Haleluya. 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 Angalia sura ya 4 mstari wa 25. Ni pale pale juu kama na Biblia kubwa kama hii, pale pale tu juu 25. Oh, Bwana Mungu nashangaa. Okay. Adam akamjua mkewe tena, akamzaa mwana mwanamume, akamuita jina lake Seti. Maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kain alimuua. Seti naye akamzaa mwana akamwita jina lake Enosh. Hapo ndipo watu walipoanza kuliita jina la Bwana. Sasa acha nikupe mitasari miwili mitatu kabla sijaendelea. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 4 tumesoma Kain alipozaliwa Hawa akasema amepata mtoto kwa Bwana. Wanaofuatilia maandiko vizuri, wanajua walipoenda kutoa sadaka watoto wawili mbele za Mungu aliye hai, sadaka iliyokubalika ilikuwa ni ya mtoto ambaye hajatamkiwa maneno na mama yake au na baba yake, Ndio iliyokubalika. Sadaka ya mtoto aliyetamkiwa maneno na mama yake ikakataliwa. Then Mungu alipozipokea zile sadaka, maana zote mbili, maana kama ilikataliwa maana yake ilipokelewa lakini ikakataliwa, na hii ya huku ilipokelewa ikakubalika. Mungu alipotaka kusema nao na aliwaonyesha kabisa sadaka ipi imekubalika, Kain akajua sadaka ya mdogo wake imekubalika kuliko ya kwake. Angalia kilichotokea. Mungu alipokuwa anajua Kain anataka kumuua Abel, hakusema neno na Abel, akasema neno na muuaji. Haingii akilini mimi nikubalike na Mungu, nimempatia vya kwangu, then hasemi na mimi kwamba nijihami na mtu ambaye sadaka yake imekataliwa, ila anaenda kusema na muuaji ambaye sadaka yake imekubalika. Which is which? Ina maana huyu Mungu ni kiwete, masikio yake na macho yake hayaoni. Kwa sababu sadaka ya huyu kama imekataliwa, kitendo cha mtu kukataliwa manake there is no relationship between yeye na Mungu, kwa sababu amekataliwa yeye na sadaka yake. Mimi ambaye sadaka yangu imekubalika mbele za Bwana, sina relationship na Mungu. Why? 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 Na Mungu umekula sadaka yangu, imebadilisha mbingu kwa sadaka ya kwangu, umenitabakari mimi pamoja na sadaka ya kwangu. Inakuwaje basi hunipatii taarifa ya kwamba muuaji aliyekataliwa kwenye madhabahu ya kwako atakuja kuniua? Unazungumza na muuaji tena unamwambia yeye muuaji ajihadhari, dhambi inamuotea mlangoni. Maana yake wewe Mungu umesha declare kwamba dhambi nimeshaiachilia, siwezi kumprotect tena Abel kwenye mikono ya kaka yake Kain. Why? Na sadaka umekula. Kosa liko wapi? Hawa angekuwepo leo ningemuita hapa, ningemwambia tueleze, na angejitetea. Angesema kosa langu ni moja, wakati nimezaa mtoto nikamweka wakfu pale pale kwa maneno kwamba huyu ametoka kwa Bwana, kwa hiyo nilishamrudisha kwa Bwana siku zote, haijalishi Mungu anamtaka au hamtaki. Nimeshasema nimepata mtoto kutoka kwa Bwana, lakini sikuweza kumweka wakfu mtoto wa pili kwamba ametokea wapi. Hata kama ametoka kwenye tumbo, sikuweza kumtambulisha kwa Bwana kwamba ametoka kwa Bwana. Oh, sijajua kama anasema na watu wenye akili siku ya leo mahali hapa. Hallelujah. Hallelujah. Okay, acha nibadilishe sentensi. Nisikize vizuri kitakusaidia. Udongo wowote unaotesha mbegu yoyote. Haijalishi mbegu ilidondoka, haijalishi mbegu ilipandwa. Kazi yangu udongo ni kuotesha mbegu. Kwa hiyo Abel, kama umeleta sadaka zako kwangu, hainisumbui. Mimi ni Mungu nayepokea vilivyonona. Nimepokea vilivyonona, japokuwa sijatambulishwa kwamba wewe umetokea mtaa gani. Ila namtambua Kaini muuaji amewekwa wakfu kwa ajili ya kwangu. Kwa hiyo atakuua hata kuua, siwezi kukuprotect wewe. Nitamprotect aliyewekwa wakfu kwa ajili ya kwangu mimi. Na si mimi niliomba weke wakfu, ni mama aliyemzaa alitamka Kain ametoka kwa Bwana. Habel hakuna mahali ulikotokea. Unasema umejuaje hiki kitu? Acha nikusemeshe kitu kitakusaidia. Acha nikusogeze kidogo kitakusaidia. Ukisoma kule mbele utaelewa baada ya Kaini kumuua Abel, maandiko yanaeleza kati ya majibizano kati ya Mungu na Kain. Mungu anaapa kumwekea alama Kain ili asiuawe, ili asiuawe. Na huyu huyu Mungu ndiye aliyeniambia auawe kwa upanga, anakufa kwa upanga. Then anamprotect Kain kwa alama kwenye paji la uso wake na kusema atakayemuua Kain atauawa. Why? Kama ameua mtu aliyebadilisha mbingu na atmosphere ya mbinguni, na wewe Mungu ukajisikia vizuri kwa sadaka iliyotolewa, utamprotect vipi aliyemuua mwenye haki?
Ni kama vile Mungu huoni. Sasa Mungu ni Mungu wa sheria, atasema mama yako hakuniweka wakfu au hakunitambulisha wewe Abel. Na ndio maana ugomvi kwenye ulimwengu wa roho bado unaendelea. Yesu amekuja, ameshindwa kumaliza. Bado damu ya Abel inashindana na familia ya huyu aliyefuatia, japokuwa haipo. Sijajua kama anasema na watu mahali hapa siku ya leo. Karabasaka mandarokos.